Ebana, kweli nimeamini editing ni mbaya sana, yani vile kuongeza vitu fulani vi kwenye picha mafilter filter kama yote, yani tunaonekana kama huna magoti kabisa, lakini kumbe hapo kutokana tu na vile namna fulani vi udambu fulani vi unaoongezwa kwenye picha na kuonekana wewe ni mtu mcute sana kuliko maisha yako halisi ama muonekano wako halisi. Sasa hapa limetokea kwa Paula pamoja na Rayvanny bana. Mafotografa wa Kenya ni watu wabaya sana. Walichowafanya hawa watu na utajua ujui. Kama ulikuwa unawaona tu hawa watu kwenye zile nguo na ukajua kwamba hizi ni jeans za blue na fulana sijui za blue, kumbe bana zile ni nyeusi. Jamani, unajua kuna utofauti kati ya kupiga picha na iPhone na kupiga picha na Tecno Y3 ama na kupiga picha na Itel ama simu yoyote ile ambayo haina quality nzuri ya kamera, na ndicho kilichotokea. Mashabiki wametolea povu kubwa sana kina Paula pamoja na Rayvanny kutokana na picha hizo hapo ambazo zinaonekana za kufifia kweli kweli, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunawaona. Unafahamu kwenye birthday ya Rayvanny zile photoshoot ambazo alikuwa anazitumia kuziposti, na bibie Paula ndo wa kwanza kabisa kuposti. Alikuwa anasubiri kwa hamu muda ufike wa siku husika. Usiku ule akaanza kutupostia mapicha, na bila shaka walipiga hizi picha kwa ajili ya photoshoot, kwa ajili ya maandalizi ya birthday na issue nyingine kama hizo. Lakini pia wote walikuwa kule Kenya na hata party pia imeweza kufanyika kule kule nchini Kenya na issue nyingine kama hizo. Sasa kuna mavazi fulani hivi ambayo walikuwa wameyavaa na picha zao zilivyokuwa zinaonekana zilikuwa zinaonekana vizuri kweli kweli. Sasa kuna watu ambao waliwanyaka kwa kutumia kamera nyingine tu ambayo sio iPhone wala nini wala sio zile za photoshoot, unafahamu, ni kamera tu za simu za kawaida. Namna ambavyo walivyokuwa wanaonekana sasa, hata zile rangi zao na namna ambavyo mavazi yao yalivyokuwa. Unajua Paula alivaa ile boyfriend jeans fulani hivi ya kuchanika chanika. Kwa hiyo ukimwona hivi kwa mbali unaweza ukamwona kama ni kachizika fulani hivi. Ndio hiko kitu ambacho amekinote. Kwanza hii shati yake ya juu namna ambavyo ilivyoshuka upande mmoja, japokuwa ni fashion sawa, na makofia yao, namna ambavyo walivyokuwa wanatembea kwa pamoja. Alafu ndio hapo sasa ndo zilikuwa sijui ni maandalizi ya picha ama ni vipi, me I don't know, lakini zimenyakwa alafu zikatumwa kwenye ni hapa inasomeka ni Nairobi Gossip Club. Kwa hiyo ni hao hao wa Nairobi Kenya ndio wameamua kufanya kaka mchezo kwa kukompea picha mbili tofauti, zile ambazo za kupendeza zilizokuwa na maediting kibao na zile ambazo uhalisia wao sasa. Na kitu kilichotokea hapa, ila kweli jamani, ukimwangalia Paula kama amepungua hivi, yani kama amepungua pungua hivi, na ndio maana hata kipindi kile pia walikuwa wanasemaga hivi hivi, yani muonekano wa Paula sasa hivi ni tofauti na namna ambavyo alivyokuwepo vile mwanzo. Yani muonekano wake sasa hivi hata ukipiga picha unaona kabisa kama kuna vitu ambavyo vimebadilika, na wengine wakaenda mbali zaidi kufikiria labda ni pregnant imeweza kumbadilisha Paula, amekonda, sijui shingo imenyooka na issue nyingine kama hizo. Na hata hizi picha ambazo zinaonekana za kufifia kidogo hapo, nimejaribu kumwangalia Paula kweli kabisa maeneo ya shingoni hapa umeona kama amenyoka fulani hivi. Anyway, sio kitu ambacho nahitaji kukizungumzia, lakini by the way hizo picha zimewekwa mezani pale kwenye Maudaku na kila mmoja amepata kutoa comment zake, huku wengi sana wakionekana kuwacheka na kusema da jamani, kama machokora fulani hivi, la editing jamani zinawatenda watu vibaya sana. Kwa nini watu msitokee tu katika muonekano wenu wa kawaida kwa wewe kuweza? Tunapiga picha alafu unaiacha vile vile bila kuiedit, bila kufanya, japokuwa kuna wengine wanaweza, lakini ukijiamini vizuri na hiyo kamera yako unaitumia. Mwenzangu na mimi ukitumia kamera mbaya lazima tutatafuta namna ya kuifanya picha yako iwe nzuri ili uweze kuiposti. Sasa hapa bana kuna comment nyingi sana. Huyu hapa alicomment akasema mbona kama machokora. Mwingine akaja hapa akacomment akasema nani anawakumbuka mabaga fresh jamani. Huyu hapa anasema utafikiri wanaenda kwenye mgao wa mauzo ya shamba la mirathi jamani. Jamani, comment nyingine kweli kabisa ni pasua kichwa. The way walivyokuwa wanatembea, unafahamu vile, na sasa sijui walikuwa wanaenda wapi na yale mavazi yao, na huyu anakuambia utafikiri wanaenda kwenye mgao wa mauzo ya shamba la mirathi. Huyu hapa anasema jamani, kwani hii kapo mbona inapotea ghafla? Zungumzia hivyo labda haoni kizungumzwa sana kama kipindi cha nyuma. Of course unajua kapo ikiwa mpya bana, kila kona utaisikia, lakini kisha kuja kuzoeleka zoeleka hivi unaona kawaida tu, kwa hiyo kidogo inafifia. Na ndivyo ilivyo hata kwa Paula pamoja na Rayvanny, lilindima kweli kweli kila siku, yani kila siku story ilikuwa ni Paula Rayvanny, Paula Rayvanny. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa watu washayazoea, hakuna jipya wala nini, kwa sababu hivi vinavyozungumziwa hapa ni vya kwenye birthday ya tarehe 22 kuanzia 23, 24, yani leo hakuna chochote ambacho wamekifanya, sema tu ndo vile haya ni mabaki mabaki ya ile birthday, unajua vile. Sasa huyu hapa amecomment hapa akasema mbona kama machizi la kamera jamani. Huyu hapa anasema kushoto ni Rayvanny na Paula, kulia ni Travis na Kylie, yale majina ambayo anayaita mara Bonnie na Crying mara sijui nini. Kwa hiyo ndo hapa wanasema huyu kushoto tunayemjua sisi ni Rayvanny, tena wanasema kabisa Rayvanny na Paula. Wamebadilisha kabisa yani majina, sio Rayvanny ama sio Paula, ni Rayvanny na Paula. Kwa hiyo hao ndo yani ndo namna ambavyo picha zinaonekana, sio wale ambao tunawajua sisi. Huyu hapa anasema hivyo hao viumbe watakuja kuua watu. Mwingine akasema anacheka sio kwa ubaya, lakini mwingine akasema hey, alafu akacheka sana. Huyu hapa anasema hiyo ya kwanza wako kama homeless, ya pili ni kama bongo bahati mbaya. Oho, ni Baba Levo voice, wanapendana sana hata wakati wa kutembea utawaona bibi mbele bwana nyuma. Love is beautiful thing. Mwingine hapa akaja ka comment akasema kwamba Rafumbi na Paulina wa Kenya kushoto, kulia ni Rayvanny na Paula Kajala wa TZ. Huyu hapa akacomment akasema anayefanya hizi kazi za kupiga picha mbaya ni mtu wa karibu yake, wana msnitch, unaona. Wengine wakasema kumbe twapigwa hivi. Yani anazungumzia kwamba kumbe unavyomuona mtu live hivi jua kwamba kuna issue, yani kuna process kubwa iliyomfanya aweze kuwa hivyo alivyo. Unamwona vile pale, hata ukimwangalia kifuani huku huoni hata mifupa hivi kusema kwamba kanenepa ama kakonda. Ukimwangalia huku kwenye magoti huoni hata goti limeanzia wapi, huoni hata kachunusi kamoja. Kwa hiyo jamani, sikupigwa huko. Lakini ukiangalia hivi kwenye kamera za kawaida tu, na huwa unajua bana, haya mambo ya wasanii bana, inatakiwa utoke vizuri vizuri, na ndio maana huwa wanatumia pesa nyingi sana. Yani huwa wanatumia pesa nyingi sana katika kuwa, na ndio maana unajua ndio maana unaona kila msanii ana photographer wake. Yani kwa maana ya kwamba hata picha pia zinatunza muonekano ama zinatunza brand ya kitu. Sasa mtu anapoposti kitu ambacho hakieleweki, unaweza ni nani kwa mfano atakaye kufuatilia. Kama kwa mfano Paula ama Rayvanny wangekuwa na post hizo picha ambazo zimeonekana hapo hizo nyeusi nyeusi, unadhani hata hizo followers wangezipata wapi? Na Paula hata kabla ya kudate na Rayvanny, unafahamu muonekano wake ulishabadilika. Alikuwa ni mtu wa fashion sana. Alikuwa ni mtu ambaye tukasema jamani, huyu mbona kama anafuata nyendo za Hamisa Mobetto, mbona kama ndiko anakoelekea. Kwa hiyo unaona kabisa hata wao haya mapicha haya yanawapa credit kubwa sana katika usanii wao. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba this couple is trending I say, itakupeleka kama ya dai, itatupeleka kama ya dai. Na Wema huyo hapa anasema kama chokora. Mwingine hapa akacomment akasema hapo aliyepiga hiyo picha ya kushoto nikatumia Tecno Y3 na ya kulia ni iPhone, hivyo lazima mujue kutofautisha jamani. Mwingine akamuita Paula akamwambia njoo uone huko. Mwingine akasema shikamoo filter. Huyo hapa anasema kumbe ndo wanavyo edit hivyo, unajua. Huyo hapa anasema unaweza kujiuliza hii boyfriend jeans ya Paula kanunua wapi, kumbe ni za Karume. Huyo hapa anasema da, kumbe sikucheki vizuri, kumbe yameedit mapicha, nafikiri nimeona kila kitu. Unaona? Huyo hapa anasema na kwa nini wanavaa manguo makubwa muda wote? Of course Paula mara nyingi sana anavaa manguo makubwa makubwa, na kama ni kweli Paula ni yako pregnant, basi haya manguo makubwa makubwa tutakuwa tunayaona sana, kwa sababu hata juzi kwenye photoshoot za birthday pia tulimuona ile za orange, namna ambavyo t-shirt ile ilikuwa kubwa kweli kweli, mtu unalitafuta tumbo, unatafuta maziwa hayaoni. Kwa hiyo hizi ni dalili za kuficha vitu vingi vingi, na hata hayo manguo makubwa hayo nyingine hizo za jeans hapa na mashati, unaona kabisa namna alivyokuwa makubwa. Kwa hiyo hauwezi ukaona kile kitu ambacho watu wanakihisi na issue nyingine kama hizo. Anyway, hebu drop comment yako uniambie namna ambavyo hiyo comparison jinsi ilivyo, yani tuseme hizo picha hapo jinsi zilivyo. Wewe kwako mtazamo wako ni upi? Unahisi ni editing ndio inaficha mambo mengi sana hapo? Unamwonaje Paula, unamwonaje Rayvanny? Ni kama machokorani, kama machizi, kama wengine wanavyosema, ama ni vipi? Hebu drop comment yako na tutapita, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe.